Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda mrefu sasa kumekuwepo na migogoro mingi ya mipaka baina ya wananchi wanaopakana na maeneo yaliyohifadhiwa na mamlaka zinazosimamia hifadhi hizo. Kamati imetoa ushauri jinsi ya kumaliza migogoro hiyo, lakini bado migogoro ipo na bahati mbaya mingine inaendelea kuongezeka. Serikali imechukua hatua mbalimbali za kutatua migogoro hiyo zikiwemo kamati na tume mbalimbali zilizoundwa na Waziri Mkuu kushughulikia migogoro, lakini bado migogoro inaendelea kuwepo na mingine kuongezeka. Hivi sasa serikali inaendesha zoezi la kuweka vigingi katika mipaka ya hifadhi, jambo ambalo limepingwa na wananchi hadi kusababisha serikali kutumia nguvu kupita kiasi, ikiwemo matumizi ya silaha kutekeleza zoezi hili. Kamati inaona moja ya changamoto kubwa inayosababisha migogoro kuendelea ni serikali kuweka mipaka bila kuwa na ushirikishwaji mpana wa wananchi. Katika hali ya kusikitisha, vigingi vingine vimewekwa katika maeneo ya shule na vingine ndani ya nyumba za watu. Kamati inashauri serikali yafuatayo. Ya kwanza, serikali isitishe mara moja zoezi la kuweka vigingi katika mipaka ya hifadhi. Mbili, serikali ifanye tathmini mpya ya maeneo yote yaliyohifadhiwa na kubainisha mipaka yake. Zoezi hili liwe na ushirikishwaji mpana wa wananchi, viongozi wa wananchi na wadau wengine ili kupata mwafaka wa pande zote. Tatu, serikali ibainishe maeneo yote ambayo bado yana sifa ya kuendelea kuhifadhiwa na ambayo hayana mgogoro ili mipaka yake ibainishwe kwa kushirikisha wananchi, na yale ambayo yamepoteza sifa ya kuwa hifadhi yapangiwe matumizi mengine. Nne, serikali ijipe muda, yani time frame, wa kumaliza migogoro hiyo, vinginevyo serikali itaendelea kuunda tume na kamati mbalimbali bila kumaliza tatizo. Aidha, ushauri unaotolewa na kamati na tume zilizoundwa uzingatiwe na kutolewa maamuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hairidhishwi na namna serikali inavyokusanya na kutoa takwimu za utalii nchini. Mathalani, takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watalii imeongezeka kutoka milioni 1.2 mwaka 2016 hadi kufikia milioni 1.3 mwaka 2017. Lakini takwimu hizo hazichanganui watalii wangapi walikuja nchini kwa ajili ya mapumziko na hifadhi zetu, jambo ambalo halitoi picha halisi ya mwenendo wa ukuaji wa sekta hii. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya watalii iliongezeka kutoka watalii milioni 1.1 hadi milioni 1.2 mwaka 2015-16, sawa na ongezeko la asilimia 12.9 ikilinganishwa na ongezeko la kutoka watalii milioni 1.1 hadi milioni 1.3 mwaka 2016-17. Ukiangalia ongezeko hili ni sawa na asilimia 3.3 kutoka 12.9 kwenda 3.3. Ongezeko hili ni chini ya wastani wa ongezeko la watalii kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambao ni asilimia 7 kwa mwaka, na pia ni nyuma ya nchi ya jirani ya Kenya ambayo idadi iliongezeka kwa asilimia 9.8. Aidha, taarifa iliyowasilishwa mbele ya kamati ilieleza kuwa mapato yatokanayo na utalii kwa mwaka wa fedha 2016/17 yameongezeka kutoka dola za Kimarekani 2.1 hadi 2.3. Hata hivyo, kamati imebaini kuwa ongezeko hilo limechangiwa sana na utozaji wa kodi ya ongezeko la thamani VAT kwa huduma za utalii ambapo ilikuwa haitozwi kabla ya miaka ya nyuma. Kwa takwimu hizi ni dhahiri kwamba ukuaji wa sekta ya utalii kimapato na kiidadi inatia shaka kama kweli utalii unakuwa.